Naamini uko vizuri na uko salama kabisa. Sasa join pamoja na mimi, alafu baada ya hapo tujuzane mengi ya kimichezo yaliyochukua nafasi kunako anga maeneo tofauti tofauti, lakini pia kuhusiana na yale ambayo yameteka sana anga ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania kupitia VPL Vodacom Premier League, ni kwamba Simba Sports Club imefanikiwa kupata ushindi wa bao 4-0, mabao yalikuwa kambani na Clatous Chama akiweka mabao mawili, lakini pia bao jingine likiwekwa kambani na Meddie Kagere pamoja na Chris Mutshimba Mugalu kutoka pale Kongo, mara baada ya kupokea pasi safi kabisa kutoka kwa Clatous Chama, pasi ambayo imezungumzwa sana. Lakini ukiachana na hiyo ni kwamba mabao matatu ya Simba kati ya manne yaliyofungwa, assist ama pasi ya mwisho ya bao ilitolewa na Luis Jose Miquissone, zote tatu katika mchezo mmoja. Yani anafanikiwa kucheza mchezo mmoja huku pia akifanikiwa kuweza kuweka assist tatu, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya records nzuri na ambayo inaweza kuwa kwenye kumbukumbu nzuri zaidi. Lakini kama kuna mwanadamu anakera mabeki kwenye ligi hapa nchini Tanzania, basi Luis Jose Miquissone Konde Boy atakuwa ni mmoja wa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa anasumbua kuta za mabeki wa timu pinzani hapa nchini kwetu Tanzania kupitia VPL. Kila nikimtazama namna anavyonyumbulika, kasi yake inavyotiririka akiwa na mpira miguuni, ni ngumu kumpokonya. Si rahisi sana kwa mtu kuweza kuchukua mpira miguuni kwa Luis Jose Miquissone. Ana nguvu, akili, pumzi anayo pia, lakini kiufupi ni complete player. Mamelodi walishikwa pabaya sana na Senzo kipindi hicho wakati wanacheza hili dili la Luis Jose Miquissone. Kama kuna zawadi Senzo ameiacha Simba, basi namna alivyoshughulikia deal la Luis Jose Miquissone. Imagine Simba walimpata bure kabisa bila kulipa ada ya usajili kwa klabu kuweza kumpata, kwa sababu kipindi hicho alikuwa ni mchezaji huru na hivyo pia ilikuwa ni rahisi kuweza kumpata, na ikatengeneza moja ya vitu ambavyo vilikuwa na wakati mzuri sana. Ukisema ilikuwa ni mechi ya Simba na Biashara utakuwa hujatendea haki. Unapaswa kusema ilikuwa ni burudani ya Simba au sema tu show ya Simba. Wow, great reaction. Hivi dunia ya leo wapi unaweza kupata burudani ya aina ile kwa buku tatu? Kama ukifikiria vizuri, ilikuwa ni moja kati ya burudani safi kabisa ambayo Simba walionyesha kwa mashabiki waliojitokeza kwa kiasi chao katika dimba la Mkapa Stadium, na ulikuwa ni mchezo bora mzuri na wa kiwango cha hali ya juu ambao uliweza kufanikiwa kuoneshwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa kikosi kizima kilikuwa kwenye reaction na uwepo wa hali ya juu kwa namna ambavyo Simba pia walicheza timu za mikoani zitapata tabu sana, watakuwa na wakati mgumu sana kuchukua alama tatu wakiwa kwa Mkapa Stadium. Kasi ya Simba wakati inashambulia ni kubwa mno kwa wapinzani kuhimili. Ukiangalia mtu kama Luis Jose Miquissone anaufanya mpira kuwa rahisi. Chama na Bwale wanaifanya Simba kucheza kwa utulivu mkubwa sana, namna ambavyo wanabadilishana mipira, pasi zao na uwezo wao pia kuingia ndani ya box ni mkubwa. Kuna mtu mwenye swali pia kuhusiana na Chris Mugalu, tuendelee kumpa muda, nadhani watu wataendelea kufahamu vizuri, na kuna baadhi wanaoji pia kuhusiana na goli gani ni bora kati ya yale magoli manne yaliyofungwa. Goli la kwanza la Chama, goli la pili la Chama, goli la Kagere la tatu na goli la Chris Mugalu. Unaweza pia ukanieleza kupitia hapa, alafu baada ya hapo mimi nikaona kwa namna gani nini ambacho wewe binafsi utakuwa umekiandika ama kukifikiria kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kufanyika. Ilifanyika moja kati ya build up kubwa sana kwenye mchezo. Ukiangalia namna ambavyo matokeo Simba anayapata ni unaona kabisa jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda. Ziko baadhi ya mechi ambazo hazihitaji hata uchambuzi, hauhitaji hata kusema ni sababu gani imesababisha timu ishinde au ipoteze, kwa sababu ipo moja tu, ubora. Simba ni bora sana kuliko Biashara. Narudia tena, Simba ni bora sana kabla ya mbinu. Kitu pekee ambacho labda kingeokoa Biashara ni ari na morali tu, hakuna kingine. Bahati mbaya walikuja ama wakaikuta Simba pia iliyobeba mioyo ya wanasimba, walikuwa na hari ya kutosha kama wanacheza na Al Ahly, hawakujali udogo wa Biashara. Simba was good all round, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza pia kuiweka katika wakati mzuri zaidi kuamua na kuweza kufanya maamuzi ambayo kwa kiasi kikubwa pia iliweza kuonesha nini ambacho kilistahili kuweza kufanyika kwa dakika 90, nini kilistahili kufanyika kwa dakika hizo ambazo ziliweza kuwepo kwenye mnyumbuliko mzima wa kile ambacho kilichukua nafasi. Lakini kwa kiasi kikubwa pia ukiangalia wachezaji, mtu kama Luis Jose Miquissone atapiga shuti kwa mguu wa kulia, atatoa pass kwa mguu wa kushoto, anatoa majibu magumu kwa maswali mepesi sana. Ni mara chache kuona inside passes kama zake.
Ni viumbe wako mbioni kupotea kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia hakuna aina wachezaji ambao wamebaki kwenye role wa aina yake, na kwa kiasi kikubwa hii ni moja ya vitu ambavyo itaendelea kumsababisha kuwa moja kati ya wachezaji bora zaidi kuweza kuiona. Kama ukiangalia pacha nzuri Bwalya, Miquissone pamoja na Chama ni moja ya viungo ambao kwa kiasi kikubwa imekuwa na muunganiko mzuri zaidi. Nadhani itaendelea kuweka katika wakati mzuri zaidi wa kuamini na kuona nini ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Luis Jose Miquissone assist 3 mguuni mwake. What a player. Nishawahi kusema na nitarudia kusema tena kwamba Simba ina mastaa wengi, la Konde Boy Luis Jose Miquissone ama anaendelea kubaki kuwa mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi chao, na anajua sana kile ambacho anakifanya kwa kiasi kikubwa, na hii ni moja ya vitu ambavyo vinadhihirishwa kutokana na kile alichoweza kukifanya kwa kiasi kikubwa kwenye mchezo dhidi ya Biashara kunako dimba la Mkapa Stadium. Simba akidhihirisha kwamba wao ni bora zaidi bado, licha ya kwamba kwenye michezo kadhaa iliyopita wakiwa ugenini walikuwa na hatihati kidogo. Inawezekana ni kwa sababu ya aina ya mazingira na kile ambacho wamekutana nacho, lakini ukweli kwamba walikuwa kwenye kiwango bora zaidi, na yote nadhani imeendelea kutengeneza ule muunganiko na kuamini kwamba hili lote linawezekana ama lolote linawezekana kwenye soka. Lakini ni wachezaji wawili pekee ndio wameanza na hawakuwepo msimu uliopita, ni Babu Onyango na Larry Bwalya. Hii ni maana Simba wanaendelea walipoishia msimu uliopita. Biashara ni ngumu nyumbani, lakini nyumbani kwa Simba kuna tisha zaidi. Hii ni tahadhari kwa mgeni anayekuja kwa Mkapa, hakuna kitu rahisi. Serge Pascal Wawa ni mlinzi kiongozi anayeleta utulivu, timu ikicheza kwa ubora basi na yeye anakuwa mtamu zaidi kupandisha na kujenga mashambulizi kuanzia nyuma. Hivyo faida kwa Simba ni Wawa acheze na mlinzi mwingine. Game yao ilikuwa ya Simba na Biashara, walikuwa vibaya tena vibaya kabisa, hawajaweza kufanya lolote. Hii ilimtokea Mbeya City dhidi ya KMC, akishikwa vizuri anapigwa vizuri, lakini kiwango cha waamuzi wakati Simba na Biashara wametetea waamuzi wengine pia kwa kiasi kikubwa, na kwamba wakiamua kuchezesha vizuri inawezekana. Ligi Kuu Tanzania Bara ndio ligi bora zaidi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Hili tutaendelea kukiri kwa pamoja kiwango cha soka liloonyeshwa, kila ambacho kiliweza kutokea, nadhani itaendelea kukiri na kuwa kwa pamoja wote kuzungumza kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea, na kuwa kati ya moja ya vitu ambavyo kila mtu anaweza kuvizungumza na kuviweka bayana pia kwa wakati mzuri na kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi. Acha maoni yako hapa, niko tayari kuyasoma. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Kwa kiasi kikubwa zaidi endelea kuwa nasi, pokea taarifa hizi popote pale ambako wewe upo, ukiwa umehakikisha kwamba tayari umesubscribe, ama kama bado pia hakikisha kwamba una subscribe kuendelea kuzipata popote pale ambako wewe upo. Asante na nikutakia wakati ule mwema, lakini hakikisha unayaacha maoni yako hapa.